Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Na tunakushukuru wewe ambaye umeendelea kuitazama Africa TV na kuifanya ndiyo kituo chako bora cha matangazo. Hujakosea, kwani kwa kufanya hivyo tunaamini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani timu nzima ya Africa TV ilikuandalia vipindi vilivyokuwa bora na bado inaendelea kuandaa ili wewe uweze kufaidika na kuweza kupata faida. Miongoni mwa vipindi bora ambavyo tunajivunia navyo hapa pamoja na vipindi vingi tuliokuwa navyo basi ni Qur'ani na Maisha. Na mimi nisipepese macho, nasikia furaha sana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepewa jukumu la kukiongoza kipindi hiki. Lakini raha zaidi unapomhoji mkurugenzi, bosi wako umekaa naye kwenye kiti, anakujibu swali ambalo wewe unamuuliza. Hii ni mara chache sana. Shekhe, huyu haitokei kwa watu wote, ni mimi tu. Inakuwaga mara chache sana Shekhe. Kwema Shekhe wangu. Kheri.
Alhamdulillah.
Karibu bwana.
Asante.
Tumekutana tena hapa Qur'an na Maisha. Leo bwana kuna jambo ambalo nataka tulijadili Shekhe.
Naam.
Ni tata kidogo zito, lakini inshallah naamini tutalijibu na utalifanya vile ambavyo unafanya, kwa sababu mimi sina wasiwasi na wewe. Jambo lenyewe shekhe ni la ndoa. Ndoa na maadili. Yupo shekhe mmoja unamfahamu, sahibako sana, kipenzi chako, Sheikh Walidi. Sheikh Walidi ana vibombomu hivi, anapenda kutoa vibomu. Anasema siku moja wakati anaswalisha, kuna mtu alikaa safu ya mbele, ni maamuma wake. Sasa wakati wamekaa katika tahiyatu ya mwisho kabla ya kutoa salamu, alisikia mtu anasonya. Sheikh alikamshtua. Alipomaliza Sheikh akaenda kumuuliza, sababu akamwambia ni mtu ambaye namuweza. Akamwambia mzee wangu alikuwa umri umeenda, wakati tunaswali nilikusikia umesonya. Sheikh akamwambia yule mtu akamjibu, mama yenu. Aliishia hivyo kwamba mama yenu, yani kana kwamba nyumbani sijui hakuna utulivu ama nyumbani kuna utulivu. Sheikh akamwambia mwenyewe alikuwa hakuelewa. Hii ni kwa maana alitoa mfano kwamba ndoa ni sekta muhimu sana katika maisha tuliokuwa nayo. Sasa Sheikh, Qur'ani na maisha. Qur'ani inatuambiaje kuhusiana na maisha tuliokuwa nayo na ndoa pamoja na maadili? Qur'ani inatuambiaje Sheikh? Karibu tuanzie hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Amma ba'd.
Yeah.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala la ndoa, Sheikh Ayubu, katika sheria yetu ya Kiislamu au katika Qur'ani, sote tunafahamu namna gani ndoa ilivyopewa nafasi kubwa sana katika maisha yetu sisi Waislamu, kwa sababu ndoa ndiyo njia pekee ya halali ya kujenga mahusiano kati ya wanaume na wanawake.
Ndio mahusiano pekee, umetumia neno pekee, ndia njia pekee ya halali.
Ndio njia pekee ya halali
Naam.
inayoruhusu wanaume na wanawake kujenga mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaleta au yanatengeneza jamii, kwa sababu kwenye ndoa ndio kunapatikana watoto.
Naam.
Watoto wakipatikana ndio jamii inatengenezeka.
Inaendelea kukua, inatengenezeka.
Naam. Kwa hiyo ndoa ina nafasi kubwa sana kwa sababu imekaa sehemu moja adhim sana kama wanavyosema. Yaani ni kama ni nafasi, kama ni wacheza mpira basi bwana sijui ndoa sijui itakuwa namba ngapi katika maisha ya Waislamu. Sababu vinginevyo mahusiano yote ambayo yanaleta watoto hayo ni mahusiano ya haramu nje ya mahusiano ya ndoa.
Ya ndoa.
Sasa kuingia ndani sana, huko nyuma labda kulikuwa na njia nyingine, lakini sasa hivi hizo njia nyingine zote hazipo, imebaki njia moja tu ya ndoa. Sasa kwa ufupi ni kwamba ndoa ina tabia zake, lakini kabla hatujakwenda kwenye tabia za ndoa, kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba ndoa ni miongoni mwa alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yameelezwa ndani ya Qur'ani moja kwa moja, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Hii aya inasomwa sana kwenye ndoa nyingi sana, na Kwa hiyo ndoa Allah ameijalia ni miongoni mwa alama za kumtambulisha yeye, na Allah ana alama nyingi za kumtambulisha yeye, na alama zake yote ni madude makubwa makubwa, yani vitu vizito vizito.
Maarufu.
Sasa ukiona na ndoa nayo imeingizwa kwenye alama, basi maana yake ndoa nayo ni kitu kizito.
Ipo katika alama.
Lakini pia ndani ya hiyo aya kumetajwa msingi mwingine ambao upo unapatikana ndani ya ndoa, ambao ni istikrari nafsi, ule utulivu wa nafsi za watu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani ni kwamba ili watu waweze kupata utulivu wa nafsi zao wanatakiwa wawe na ndoa. Yaani kuwa mwanamume na mwanamke wanafuata taratibu za kisheria wakaishi pamoja, hapa ndipo panapotarajiwa utulivu. Yanayotokea mengine haya ni matokeo tu ambayo ni ya bahati mbaya, kwa sababu ni binadamu, lakini asili ni kwamba pale ndipo kwenye utulivu, na Allah ametumia hivyo litaskunu ilaiha, kwamba wanaume mtulizane kwa wanawake, lakini anatakiwa uigeuze na kinyume chake, na wanawake pia nao watulie kwa sababu ukiangalia kwenye aya nyingine Allah anasema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, yani wao ni nguo kwenu na nyinyi ni nguo kwao.
Sababu ni binadamu. Wanawake nao watulie kwa wanaume. Kwao.
Maana nguo inafanyaje?
Na tustiri.
Nguo inakustiri. Unapokuwa umejistiri ndio unapata utulivu, sawa eh? Sasa mwanamume anatakiwa astiriwe na mwanamke na mwanamke astiriwe na mwanamume. Mtu ambaye hajavaa nguo shekhe, au nguo yake imepasuka, sehemu za siri zinakuwa ni hatari kuonekana, maana hawezi kuwa na utulivu hata siku moja, wala hawezi kukaa akatulizana.
Huwezi.
Ndio maana Allah akatumia neno libas kwa maana ya nguo. Sasa kama utulivu wa mwanadamu unapatikana kupitia ndoa, maana yake kwamba hiki ni kitu kimoja adhimu sana. Kwa sababu gani? Mwanadamu anataka utulivu ili aweze kusimamia majukumu yake yote alionayo hapa duniani. Mwanadamu ili aswali kwa utulivu, ili aswali anatakiwa awe mtulivu, ili aswali kwa unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu.
Mwanadamu ili afanye kazi na kazi iende vizuri, anatakiwa ufanisi upatikane, anatakiwa kuwa na utulivu.
Ufanisi upatikane kazini.
Na hizo kazi zenyewe kuna kazi tofauti tofauti ambazo zina maelezo yake ya kuhusu utulivu. Wewe niambie, mwalimu anayesomesha watoto kama hana utulivu anafundishaje?
Sina maana watoto wetu wanachapwa sana Sheikh.
Hakimu anaenda kuhukumu watu hana utulivu, anahukumu vipi?
Hatari Sheikh.
Kwa hiyo utulivu unatawala maisha yetu yote. Sasa ili maisha yetu yawe na utulivu, ili ufanisi wa dunia hii upatikane, watu wawe na ndoa, watu wanaume na wanawake waishi pamoja kwa kufuata utaratibu huu wa ndoa. Kwa ufupi, haya ni maelezo ya kuangalia umuhimu wa swala la ndoa katika Uislamu na namna gani Qur'ani inaelezea ndoa.
Ndoa.
Lakini tukija kwenye maadili, kwanza kuna mafundisho yale ya jumla kwa Waislamu kwamba Muislamu yoyote yule, awe mwanandoa asiwe mwanandoa, Muislamu anatakiwa kuwa na tabia njema.
Hiyo haijalishi upo kwenye ndoa au haupo. Midhali Muislamu.
Maadamu wewe ni Muislamu lazima uwe na tabia njema, na tabia njema zinajulikana.
Naam.
Usiwe muongo, uwe mkweli, usiwe mdhulumati, usiibe, yani yale takriban yale madhambi yote uyaache na ujipambe na sifa njema.
Usiibe.
Sasa tukisema maadili ndani ya ndoa, kwanza kinachoingia cha kwanza ni hizi tabia zote za Kiislamu, kwa maana kwamba wanandoa, ili ndoa yenu iwe na ufanisi lazima mjipambe na tabia njema. Kila mmoja awe na tabia njema zile za Kiislamu anazotakiwa kuishi nazo Muislamu, kujipamba nazo lazima uwe nazo.
Kujipamba nazo hizi ni lazima uwe nazo. Uende nazo hizi.
Uwe mwaminifu, uwe mkweli, uwe mtulivu, usiseme uongo, usiibe, usiwe na maneno machafu, usiwe na vitendo vya ovyo ovyo.
Useme uongo, usiibe, usidhulumu.
Yani tabia njema zote ambazo zinajulikana hizi ni tabia njema kwenye Uislamu, mume na mke wanatakiwa kuwa nazo kwa sababu wao ni Waislamu. Halafu ndio kuna kuja yale ambayo yameelekezwa moja kwa moja katika masuala ya ndoa, ambayo ukiangalia ni kusisitiza hizi hizi tabia njema
Ambazo tulikuwa nazo kama Waislamu.
kama Waislamu, zinasisitizwa zaidi kwenye ndoa kwa nafasi maalum, sawa? Kwa sababu kuna Allah anapowaambia wanaume waashiruhunna bil ma'ruf, Yani ishini na wake zenu kwa wema.
Mm.
Maana yake ni nini?
Mkatazane mabaya.
Maana yake tukataze mabaya, tuwe na tabia njema ndani ya ndoa zetu, tuishi na wake zetu kwa tabia njema.
Mm. Mm. Mm.
Sio mwanamke unamtukana, mwanamke unampiga, mwanamke unamdharau, unamtukania wazazi wake, unamdhulumu pesa zake, unamfanyia mambo ya ajabu.
Unamdharau. Unamnyanyasa.
Yote hayo yanatakiwa yaondoke. Halafu Allah kwenye aya nyingine anawaambia wanawake nao, anawaambia Waislamu kuhusu wanawake, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf.
Mm.
Hawa wanawake wanastahiki wao kufanyiwa wema kama ambavyo wao wana wajibu wa kufanya wema kwa waume zao, na wao wanastahiki kufanyiwa wema na waume zao, lakini tu wajue walirijalu alaihinna daraja, wanaume wana nafasi, yani wana cheo juu yao.
Mm. Vice versa. Mm.
Wanaume wamepewa cheo tu, lakini hiki cheo sio kwa maana kwamba sasa unaishi na mkeo kama unaishi na mtumwa,
Mm. Mm. Unamnyanyasa, humthamini.
unamnyanyasa, una nini, hapana.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni tabia maalum ambazo zimesisitizwa katika ndoa, lakini ukiziangalia bado zinagusa kule kule kwenye swala zima la tabia kwa Muislamu.
Mm. Mm. Mm.
Katika tabia ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ndani ya ndoa au ziwepo ndani ya ndoa, na hii hasa kwa upande wa wanaume, lakini zinatakiwa pande zote mbili.
Naam.
Kuwe na tabia ya kuoneana huruma, na Allah amekutanisha huruma na mapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma.
Mawadda wa rahma. Naam.
Sio mawarda. Watu wengi wanasema mawarda.
Mawarda, mawadda.
Mawadda.
Mm. Mawadda wa rahma.
Mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuoneana huruma. Hii ni tabia lazima ndani ya ndoa iwepo.
Mm.
Kwa wanaume wanatakiwa kuwa nayo zaidi, kwa sababu wanaume ni maumbile yao ni ya kiubabe ubabe, kiutawala utawala. Na ewa.
Tayari tumeumbwa hivyo. Mm.
Alafu pia sisi ndio tumepewa uongozi kwenye nyumba.
Mm.
Kwa tabia hiyo, kwanza tabia yetu ya kimaumbile, halafu umeongezewa wewe ndio umepewa utawala ndani ya nyumba, unaweza
Koti likakuzidi.
ukawa sasa wewe mke wako kama ng'ombe pale nyumbani. Mke huyo hajulikani kuumwa, hajulikani kuchoka, hajulikani kujisikia vibaya, hajulikani kwa kusaidiwa. Yani mke atii sheria na kuhangaika tu mchana kutwa.
Yeye anatakiwa atii sheria tu bila shuruti. Mm.
Hii inatakiwa irekebishwe kwenye maisha yetu ya ndoa. Lazima tuwe na tabia ya kuoneana huruma, na huruma ndio inayozaa mapenzi.
Na kwa hiyo kusipokuwa na huruma mapenzi hayapo.
Sasa wewe utampendaje mtu ambaye umuonee?
Sheikh, nitarudi hiyo nukta hiyo nukta tutarudi. Mtazamaji wa Africa TV, Sheikh anatuambia hapa huruma ndio inaleta mapenzi, manake ndoa yenye huruma ndipo ambapo atapatikana mapenzi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea na tutaanzia hapo ambapo Sheikh ameishia. Usiondoke, tutarejea.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunijaa moyoni.
Naam, mtazamaji karibu. Baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea hapa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha, na umetoka kutazama tangazo hilo, ishara kuwa tumerejea katika dakika za lala salama. Sheikh, tumerejea. Uliniambia kwamba kama hakuna huruma mapenzi hayapo, kwa maana hivi vitu vinashabiana.
Naam. Na kama hakuna mapenzi pia huruma haipo.
Sijakuelewa. Kama hakuna huruma hakuna mapenzi.
Na kama kuna mapenzi pia huruma inakuwa inakosekana.
Hivi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba.
Vinategemeana sana. Huruma na mapenzi ni vitu vinategemeana sana.
Mm. Mm.
Japokuwa kinaweza kikawepo kimoja, kimoja kisiwepo.
Mm. Yaani inaweza ikawa huruma, mapenzi hayapo.
Sawa eh? Amna. Na afadhali ipatikane huruma mapenzi yawe hakuna, kuliko kupatikana mapenzi afu huruma hakuna.
Sio unanivuruga au saumu kali.
Vuruga vipi?
Yaani lipi lenye afadhali kati ya haya? Liwepo ili lingine.
Ipatikane huruma hata kama mapenzi yamepungua, lakini huruma iwepo.
Ah, maanake utamhurumia kama mwanadamu.
Ewa.
Mm.
Lakini kama huruma haipo, hata mapenzi yakiwepo yanakuwa hayana thamani.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na ndio maana tukasema kwamba huruma ndio inayozaa mapenzi, kwa sababu huruma ndio yenye mchango mkubwa wa kuyabakisha mapenzi. Kwa sababu huyo ambaye wewe unajifanya unampenda lakini humuonei huruma, yeye hawezi kukupenda.
Mm. Kweli.
Ya mtu humuonee huruma anakupendaje?
Kweli hawezi.
Wewe unamtumikisha kama ng'ombe,
Hawezi kukupenda. Hawezi kukupenda.
Sasa shekhe, ndoa nyingi kwa mantiki hiyo, tutakwenda hapo kwenye tabia. Kwa mantiki hiyo shekhe, mbona siku hizi ndoa kama lengo la ndoa ni upatikane utulivu, upatikane huruma, upatikane mapenzi. Ndoa za siku hizi shekhe zimekuwa mtihani. Kesi nyingi pitia BAKWATA pale. Kuna kesi nyingi za ndoa, utulivu kwa ndoa hamna.
Naam.
Kuna mtu anakuambia mimi bora nikae maskani, nikifika nyumbani kwangu nilale. Na yupo mwanamke anasema bora nikashinde kwa mamangu, nikifika mimi nyumbani kwangu nilale tu. Yaani ndoa sio sehemu ya utulivu kama ulivyotuambia pale mwanzo kwa dunia ya sasa, na sio wote, tusije tukaelewana. Wengine utulivu nyumbani kwetu tunao alhamdulillah. Lakini kuna watu shekhe, ndoa hizi huruma na huo utulivu haupo. Manake wapi sasa watu wanateleza, tuwasaidie?
Wewe sema tu, ukifika uulizwe, umesema nyumbani huna utulivu.
Mimi shehe niko vizuri alhamdulillah, niko vizuri.
Swala la kukosekana utulivu kwenye ndoa, hiyo ni dalili ya kufeli kwa ndoa.
Ndoa yote ambayo ina utulivu imefeli hiyo.
Kwa sababu lengo la ndoa ni kupatikana utulivu. Kama utulivu hamna, maana yake ndoa imefeli. Sawa?
Ndio.
Lakini ndoa ambayo haina utulivu inaweza ikatibiwa na utulivu ukarudi.
Zipo tiba.
Zipo tiba. Kama wanasema kuna kesi BAKWATA,
Maana wameenda kutafuta
kwa wameenda kutafuta tiba.
sahihi.
Sawa? Na tiba yenyewe inaanzia kwenye sulhu, kujua matatizo yao na kuwafanyia sulhu na kuwakumbusha haya, kuwakumbusha wajibu wao na haki zao, na kila mmoja anatakiwa aishi vipi na mwenzake. Wakielewa, wakirudi wakaishi vizuri, huruma itarudi na mapenzi yatarudi kidogo kidogo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vikiondoka vinaondoka ghafla, lakini kurudi vinarudi taratibu.
Taratibu taratibu, vinahitaji muda.
Aiwa. Sasa ikiwa jambo limeshindikana moja kwa moja, hakuna sababu ya mtu kukimbia nyumba yake, ivunjwe tu ndoa. Kwa sababu hizi ndoa za kukimbia nyumba hizi ndio mtu anaweza kuja kufikia kumtilia mwenzake sumu.
Kumjeruhi.
Tamtilia mwenzake sumu afe, au mwanamume atakuja mpige rungu mke wake.
Inakuwa shehe, kuna mmoja anampenda mwenzie, yani pamoja na anaendelea, kuna mmoja yupo tayari kumove, lakini kuna mmoja bado anampenda mwenzie hapa. Inawezekana kwa mke au mume,
Hata huyu anayempenda mwenzake, maudhi hayo yakiendelea, naye pia atakuja kumchukia.
mapenzi yataondoka.
Shekhi, sehemu ambayo haina, yani mapenzi kwanza ni kitu wanaita ni kitu mutabadil, ni kitu cha watu kubadilishana. Mutabadal.
Mutabadal.
Yani kuwe kuna kubadilishana, yani wewe unapenda na wewe unapendwa. Lakini kama unapenda tu kila siku wewe hupendwi, haya mapenzi yanafika mwisho.
Hamna mapenzi.
Ndio roho ya mwanadamu ilivyo. Mwanadamu ameumbwa hivyo, hawezi anaweza akachukua pumzi ndefu sana kuta mpaka watu wasema yule naye kila siku ananyanyaswa, lakini bado tu yumo.
Mwanadamu anapenda anapopendwa, kang'ang'ania king'ang'a.
Lakini iko siku tu yule atafika mwisho,
Na wanasemaga akifikaga mwisho huyo ndo mwisho kweli.
au akifika mwisho huyo mtu atafutana na balaa.
Haya, arudi.
Sasa anaweza akafika mwisho yule akawa amefika hatua ya kujirekebisha kwamba anataka kurudi, anaambia milango huku imeshafungwa na imefungwa kweli. Sasa moja katika vitu muhimu sana ambavyo tunatakiwa tuviangalie, namna gani ya kuzitibu ndoa zetu pale zinapotetereka ili utulivu urudi. Kwa sababu ukiona kwamba mwanamke hapendi kukaa nyumbani kwake mume wake anapokuwepo, anapenda kwenda kukaa kwa marafiki, kukaa kwa mama yake, maana yake ni kwamba mwanamke huyu hana utulivu, yani mume hasababishi utulivu kwa mkewe. Sawa eh? Sasa ni kuelimishwa tu huyu mwanamume namna gani ya kusababisha utulivu kwa mkewe.
Kwa mke wake,
Ikiwa mume anashinda kijiweni mpaka saa 6 za usiku, anatamani akija mkute mke kalala, maana yake mke ameshindwa kuingiza utulivu kwa mumewe.
kwa mumewe.
Huyu naye anatakiwa aelimishwe ili aweze kuingiza utulivu kwa mumewe. Na wao wenyewe kwanza wanatakiwa kuchukua hii hatua ya wao kuelimishana, kwa sababu moja katika vitu ambavyo katika tabia ambazo zinatakiwa ziwepo ndani ya ndoa, Sheikh Ayubu, ni mazungumzo
Baina ya mke na mume.
baina ya mke na mume.
Naam.
Hiki ni kitu muhimu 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 kupita maelezo. Mara nyingi ndoa ambazo watu hawazungumzi, mimi natumia neno pumzi, pumzi zake ni fupi sana hiyo ndoa. Unajua watu wanapozama baharini, watu wanazama, wale ambao watu ambao hawatumii vifaa wanatumia pumzi za kawaida.
Tumbukia ile piga makaki.
Wale watu wanatofautiana pumzi. Kuna wengine wana pumzi ndefu, wengine wana pumzi fupi.
Mwingine fupi.
Utakuta mtu akiingia huko anaweza akakaa hata nusu saa, yuko anahangaika tu, anatafuta anatafuta.
Wapo watu wa hivyo.
Mmoja akiingia dakika 5 tayari ameshatoka nje, anahema kwanza, yeye anavuta anavuta, afu ndio azame tena.
Unatweta hivi.
Sasa na ndoa nao ziko hivyo hivyo. Kuna wanandoa ambao wana pumzi ndefu ya kuvumilia, sawa eh? Kuna wengine wana pumzi fupi. Sasa ikiwa wana pumzi fupi wanandoa, na ndoa yenyewe inakosa pumzi ya kuweza kuvumilia mikiki mikiki.
Sheula misemo. Wa misemo sana. Maana pumzi ikiwa ndefu, hii ndio itaendelea kustahimiliana.
Ndio, na usione Sheikh Ayubu, na hili ni moja katika vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa kuvifahamu. Kwa tuko kwenye tabia, lakini moja ya vitu muhimu sana mwanandoa anatakiwa kuvifahamu, hakuna ndoa isiyokuwa na mikiki mikiki.
Mitihani.
Hakuna.
Vurugu vurugu.
Hakuna. Lakini watu wanakuwa weledi wa kutatua migogoro yao inayoingia ndani ya nyumba zao wenyewe, na utatuzi wa migogoro ya ndoa ya nyinyi wenyewe, utatuzi mkiwa mnausimamia nyinyi wenyewe ndani ya chumba chenu, huu utatuzi ni bora sana kuliko utatuzi wa kushirikisha watu wengine.
Kuliko kuita watu kuja kuleta suluhu
Hizi ni hatua za mwisho,
baada ya nyinyi wenyewe kufeli.
yaani hiyo kufeli, hizi ni hatua za mwisho kabisa, kwa sababu kwanza kuna tabia moja, matatizo ya ndoa au migogoro ya ndoa, kama wanavyotaka watu wengine tuseme migogoro, tuseme matatizo wala mizozo,
Tumia migogoro.
ikitoka nje, hata kama ilikuwa midogo, inakuwa mikubwa.
Kwa nini?
Si watu wameshiriki, watu wameongezeka.
Okay. Kule kuongezeka ni tatizo.
Ni tatizo. Watu wakishaongezeka, wanaojua mgogoro wenu tayari mgogoro unakuwa
Kwa hiyo hapo hamtatui tatizo hapo.
hapo, mnaongeza tatizo. Mara nyingi tatizo ni vinginevyo, Allah wajalia hao waliolijua ni watu wenye akili, watu wenye hikma, ndio wanaweza wakasaidia kulitatua. Na ndio maana hata kwenye Qur'ani imesisitiza, yani ikifikia hatua ile kwamba hatua za nyumbani zote zimeshindikana, kunatakiwa kupelekwa mahakimu. Qur'ani imetumia neno hakimu. Sasa litafsiri neno hakimu unavyotaka wewe, kwa maana ya hakimu kwa mtu, kwa kadhi kwamba anayehukumu, au hakimu kwa maana mtu mwenye hikma, mwenye uelewa, sawa eh?
Mwenye uelewa masuala ya ndoa. Au hakimu mtu mzima.
Tena basi kutoka kwenye familia ya mke mtu mmoja, kutoka familia ya mume mke mmoja, mtu mmoja, huku na huku, wakutane, waijadili hiyo ndoa, waiangalie matatizo yake, watoe ushauri namna gani ndoa itaokolewa, ama kama wakiona wao hii ndoa haiwezi kuishi, basi watoe ushauri kwamba ndoa ivunjwe.
Huku na huku. Na watu wapo kweli.
Sawa? Hey, wapo. Kwa nini matatizo yakitoka nje yanakuwa?
Ndio hilo swala la msingi.
Mimi kuna msemo mmoja wa aliotoa Mzee Mwinyi, nakumbuka nilimsikia akiutoa siku ya kufariki Sheikh Muhammad Ayub. Alisema kwamba ndoa na msiba ni vitu viwili tofauti. Harusi, tuseme harusi na msiba ni vitu viwili tofauti. Kwenye harusi, harusi ni furaha, lakini furaha inaanza kidogo. Yaani furaha zote haianzi kubwa, furaha inaanza kidogo. Watu wanaokuja kukuunga mkono Bwana Ayubu kwenye furaha yako, wale kila mtu anakuja na kipande cha furaha, anakuja kukiongeza kwenye ile furaha iliyoanza pale.
Okay.
Ile furaha inakuwa kwa kila watu wanavyozidi kuja, furaha inakuwa inaongezeka mpaka furaha inakuwa kubwa kwa watu kuwa wengi.
Mnaongezeka.
Msiba ni dude linaanza kubwa, sawa eh? Msiba ukidondoka hivi linakuwa ni dude kubwa kabisa, si mnakuwa nyinyi mmegubikwa na huzuni.
Kubwa. Simanzi inatawala.
Wanapokuja watu wengi, kila mtu anakuja kukata kipande cha huzuni, anaondoka nacho. Ule msiba unaanza kuwa mdogo, unapungua.
Kuwa mdogo.
Kwa hiyo ndio maana ukuta msiba ukiwa na watu wengi sana, watu wamekuja kushiriki kuzika na kutoa pole, mpaka wakija wakiondoka, wanafamilia wamerelax.
Sawa sawa. Na wanasema kabisa tumesikia faraja sana kwa kuwaona.
Ewa. Kwa maana kwamba msiba umeanza mkubwa. Sasa matatizo ya ndoa mimi nayafananisha na harusi. Hata matatizo ya ndoa yakianza, yanaanza ni madogo, hayaanzi makubwa.
Maana sasa watu wanavyoingia.
Watu wanapoingia sasa kwenye yale matatizo, matatizo yanakuwa. Kwa Kwa sababu gani? Huyu mke atawaambia ndugu zake, dada zake, sawa, kaka zake, wazazi wake.
Na wale ni ndugu zake, kumbuka, watakuwa upande wake,
Na hawa nao, huyu mume naye anawaambia naye dada yake nani.
familia yake, mjomba.
Na halafu sasa, moja katika vitu ambavyo watu wanatakiwa kuvifahamu, upande wa mume kwenye ndoa una shida sana.
Si hapo kuna mtu kaguna. Shehe naye. Shehe huyu. Kuna mtu kaguna hapo.
Wallahi, upande wa mume una shida sana, kwa sababu kwanza, siku zote maisha ya ndoa, upande wa mume wanahisi ndugu yao ameelemea upande wa mke.
Hii kumbe ipo automatic.
Ipo automatic.
Kwa hiyo sio unaonekana umeshikwa na wewe.
Wanahisi kwamba inaonekana kwamba wewe unasaidia sana upande wa mke, umeshikwa huko.
Umeshikwa, umekamatika.
Yaani hata ukifanya kitu kidogo huko kinaonekana kikubwa sana. Kwa hiyo tatizo likitokea, mawifi wale ambao ni ndugu zako wewe mume, hatua ya kwanza wao watakayoitoa, hukumu ya kwanza watakayoitoa, muache huyo mke.
Kuna mtu anasema kweli shehe, kweli.
Yaani hiyo ndio hukumu yao ya kwanza. Ya kwanza kabisa kwamba huyu
Sio asuluhishe, atufai huyo.
hapo labda babako na mamako kidogo ndio wanaweza wakawa na busara hizo, lakini hao dada zako anakuambia bwana wako wanawake wamejaa tele bwana.
Lakini mawifi. Sheikh, muda umekwenda sana na huku mwishoni Sheikh ndo umeanza kufunguka. Sawa, kwa kuimalizia mada ya ndoa, najua kuna tabia nyingi hujazigusa. Kwa kumalizia Sheikh, kwa nusu dakika, ushaikuambia nusu dakika, ukishaamua nusu dakika unajua ni magharibi ya roho Sheikh. Tunatamatisha vipi hii mada na tunawaambiaje watu kuhusiana na hii dunia ya ndoa tuliokuwa nayo kwa mujibu wa Qur'an na maisha?
Mimi nafikiri nimalizie na kipengele kimoja katika tabia zinazotakiwa kutawala kwenye ndoa, tabia ya kuaminiana.
Naam.
Mume amwamini mke wake na mke amwamini mumewe. Tabia ya kuaminiana, ongezea hapo tabia ya kudhaniana wema. Hizi tabia zikitawala kwenye ndoa yenu, ndoa yenu itadumu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa watu kudhaniana vibaya, kwa watu kutoaminiana, kwa sababu unakuwa umwamini mkeo au umwamini mumeo, jambo dogo limeanza kwenye nafsi yake, kila siku linakuwa, kila siku linakuwa.
Linakuwa
Yaani mumeo akichelewa kazini tu, ile dhana ile ina nini, mpaka mwisho inakuwa tatizo kwenye ndoa.
dhana mbaya inaanza.
Ukiangalia wala hakuna tatizo lolote, wewe tu unalikuza lile tatizo. Kwa hiyo tukiaminiana, tukidhaniana vizuri, hizi ni tabia muhimu sana ndani ya ndoa zetu, tunatakiwa tuwe nazo. Tumalizie na hizo kwamba tujipambe na tabia hizo kwenye ndoa ili ndoa zetu ziweze kudumu.
Shukran sana, tujipambe na tabia hizo, kuaminiana na kudhaniana kheri. Tuondoke na hayo ambayo Sheikh amezungumza, ni miongoni mwa tabia ambazo nitakuwa tudumu nazo. Kumbuka tulikuwa tunazungumzia ndoa na maadili, na walile alhamdu, Sheikh leo amenipa jambo na nitalichukua upande wa kiumeni. Sheikh umewakilisha wanaume wengi. Asante sana. Shukrani sana mtazamaji, tutaonana tena muda na wakati kama huu Allah akitujalia. Kwa leo tunaweka tamati hapa. Ulikuwa na timu nzima ambayo umehakikisha matangazo haya yanakujia vizuri hapo ulipo. Shukrani pia kwa timu ambayo imehusika. Mimi naitwa Ibu Mgema. Shukrani pia kwa Sheikh Muharram. Tutaonana tena kesho muda na wakati kama huu. Endelea kutazama Africa TV, usiondoke, kuna jingine zuri linakuja. Kwa heri.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.